Ni wale wanaokaa wakajifunza Qur'an, au watu duni kabisa ni wale wanaokaa wakawafundisha watu Qur'an. Mtu amefungua madrasa yake anawafundisha watu Qur'an, ima ni msikitini au nyumbani kwake au kwenye jengo maalum la madrasa au chini ya mti. Inaonekana huyu ni maalimu ustadhi, hali yake duni. Hawa ni watu wa kipato cha chini kabisa, maskini. Yanaonekana ni mtu hana kima katika mujtama, hasa katika upande wa kipato cha kilimwengu, kiasi ambacho wazazi wengi na watu wengi wamekuwa na hofu juu ya watoto wao na juu ya nafsi zao katika mustakbali wa riziki zao. Kwa hiyo hawako tayari kuwapeleka watoto wao madaris kusoma dini, na endapo itatokea kupingana baina ya maslahi ya kilimwengu na maslahi ya kusoma dini, basi watayatanguliza maslahi ya kilimwengu. Watu wamefikia kiwango hicho. Kwa hiyo anaweza kumzuia mtoto wake asisome dini kwa hoja ya kwamba anakwenda skuli. Anaweza kumzuia mtoto wake asisome dini kwa hoja ya kwamba anasoma tuition. Anaweza kumzuia mtoto wake asisome dini kwa sababu amepewa homework huko skuli. Kwa hiyo watoto wanakuwa lakini hawajui kuisoma Qur'an, bali wengine huwasomesha watoto wao Qur'an kwa malengo ya kilimwengu hayo hayo ya kutafuta mambo ya maskuli. Ameshasikia kwamba mtoto akihifadhi Qur'an akili yake inafunguka, anakuwa na uwezo wa kufahamu mambo, basi atampeleka kuhifadhi Qur'ani ili ampeleke skuli akafaulu. Wako katika wazazi wanaofanya mambo kama hayo kwa ajili ya mambo ya kilimwengu, yaani waitumia dini kama ni njia ya kufikia katika dunia yao. Nasalullah alafia wassalam.